Kinatukwamisha kwenye maisha ni vile ambavyo ukimwona mtu unaona huyu anaweza akanisaidia. Ni vile ambavyo ukimtazama mtu unaona huyu anaweza akawa ni msaada kwangu. Ni vile ambavyo ukimwangalia mtu unaweza ukaona akawa msaada kwangu. Lakini jambo pekee ambalo lilimsaidia Samsoni leo akapita, hajawahi kulalamika juu ya maadui zake. Hajawahi kuonyesha vidole maadui zake. Hajawahi kulia juu ya Delila aliyeshusha maisha yake. Alikuwa anasema na Mungu aliye hai, kama ni kutenda umeshatenda, kama ni kuharibu alishakuharibu, kama ni magonjwa alishakuwekea, kama ni ndoa walishakutoa, kama ni uchumi walishaharibu, kama ni watoto walishaharibu, kama ni uchumi wako walishaharibu. Kilichobaki ni kusema na Jehova, na Mungu asiyepewa rushwa, na asiyeongwa, na Mungu asiyekuwa na upendeleo, na Mungu ambaye ni mwaminifu, Mungu ambaye ni mvumilivu, asiangalia dhambi tulizo nazo.
Oh yes. Amen.
Hata kama umefanya dhambi, ukitubu mbele za Mungu, Mungu anakusamehe.
Amina. Amen.
Mungu anaachilia dhambi, Mungu anafuta dhambi. Ukilia mbele za Mungu sawa sawa, Mungu anainua maisha yako, Mungu anabadilisha maisha yako, Mungu anageuza maisha yako. Ukilia mbele za Mungu kweli kweli, Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.